Baada ya Feisal Salum kuendelea kuomba msaada wa fedha kwa ajili ya kusogeza kesi yake mbele kutoka TFF hadi CAS, mpaka sasa kwenye mtandao wa GoFundMe ambako ndio kunaongoza kwa kuchangia watu wengi zaidi ambao wanaweza wakawa kwenye majanga tofauti, Feisal Salum amechangiwa Euro 55 na hichi kiasi ni sawasawa na pesa za Kitanzania 139,633, na hichi ndicho kiasi hadi sasa amechangiwa kwa ajili ya kumsaidia kwenda CAS na kwenda kuipeleka kesi yake ya kuvunja mkataba na klabu ya Young Africans. Maoni yamekuwa ni mengi zaidi, wengi wakiwa wanamlaumu Feisal Salum kutokana na tabia yake ya kila ikifika muda wa Yanga kutaka kucheza mechi zake na yeye kuibuka na mambo yake ya kutaka kuilaumu Yanga au kuibua kitu ambacho kinaweza kikaleta gumzo mtandaoni. Kwenye suala la mpira wengi wamezungumzia, lakini wengi wamesema kwamba alichokifanya Feisal Salum huenda kinaweza kikaa ni sahihi, kwa sababu huenda hajatendewa haki na TFF au na Yanga, lakini kutokana na muda ambao Yanga huwa wanajiandaa na mechi zao, kwa nini Feisal Salum ndio anaibua mambo kama haya? Maneno kama haya yamezungumziwa na mashabiki wengi wa Young Africans, ikiwemo aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara, akiwa anasema kwamba Feisal Salum ni kama anaihujumu Yanga. Na baada ya Feisal Salum kuanza mchakato mzima wa kuanza kuomba msaada, mwitikio umekuwa kidogo ni mkubwa labda kwa upande mwingine, lakini huku GoFundMe ambako ndiko watu wengi sana ambao huwa wanahitaji misaada huwa wanasaidiwa, bado mwitikio ni mdogo sana, kwa sababu hadi sasa wamechangia watu watatu tu, na kiasi kilichopatikana sidhani kama kinaweza kikatosha, kwa sababu malengo ambayo yamewekwa pale ni euro 30,000 sawa na kiasi cha shilingi milioni 76,185,000, ambacho kiasi hicho akipata Feisal Salum wana uhakika kwamba ataweza kuipeleka kesi yake mbele zaidi. Hii ni Sauti ya Mind Billion na hii ni Billionaire TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kuacha komenti yako. Billionaire TV, let your mind talk.